Hilo napatia Wakenya wengine. Harambee! Mbona nadhulumu hawa Kipsigis? Unajua siku moja huyu Farouk Kibet, na ukiona Farouk akiongea ni Ruto aliongea. Alisema kazi ya Wakipsigis ni kuzaana, si ndio alisema? Hata kazi yenu tu ni kupiga kura bila kufanyiwa kazi. Mimi nataka tukubaliane, serikali tutaunda na huyu Kalonzo Musyoka na huyu Eugene Wamalwa. Nyinyi wa Kipsigis mtakuwa ndani ndani ndani, tujengee nyinyi barabara, mpate masomo, mkae kama Wakenya wengine. Tumekubaliana? Sisi naenda Kisii kupeleka mambo ya one term. Mimi nilikuwa tu napita, tutakuja hapa nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Nikuje nisikuje? Mumemalizana na UDA hapa? Mumemalizana? Watu ngapi hapa? Harambee! Ile hasara mumeenda kubwa, wabunge wote wamenunuliwa na Kasongo, hawatetei nyinyi, hawaongei mambo ya barabara, hawaongei mambo ya maji, hawaongei mambo ya stima. Kazi yao ni kuchukua pesa kwa Ruto na kukaa Nairobi. Wakati ukifika, huyu seneta na wajumbe wote muwafukuze waende nyumbani, mchague watu ya kuwasaidia. Huyu seneta ni one term, si one term? Sigei ni one term, si one term? Wangapi wanasema seneta Sigei one term, one term? One? Harambee! Wacha ndugu yangu wawasalimie na Wamalwa ndio tukimbie pale.
Asante. Chepilat hoye! Mbiamore. Hata hiyo wa Kisii, unajua ndugu yangu hapa Chepilat, Kisii, Kipsigis, Jaluo, wote ni Kenya, ndiko hapa. Ndio sababu 2007 kilipoumana hapa Chepilat watu waliumia sana, na ndio sisi tumejitolea tuhakikishe usawa wa wananchi. Wananchi wa Kenya wameamua ni Ruto ni one term. Nyinyi mnasemaje? Hebu tuone wa one term. Ile tumeona pale Bomet mjini, hata watu wa Bomet walikuwa wanaangalia ile kamera na kutuma ujumbe kwa Ruto kumwambia, wewe Ruto, sisi watu wa Bomet mjini wa kina Fred Matiang'i atatugojea mbele, sio? Kwa hivyo hapa tuna Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi na hapa kuna Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, Nairobi. Mtaona takuwa wote wanasema ni one term. Kusema kweli, tumeona Bomet. Mimi ningekuwa Ruto ningejiuzulu leo. Dunia imemkataa Ruto kabisa. Asa aende asiende? Asante ndugu Eugene.
Watu wa Chepilat hoye! Hebu tusalimiane hewani. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Hey, hey, hey. Sisi tulikuwa tumeambiwa ati hapa Chepilat ni two term. Nyinyi ni one term. Tumeingia Narok Town wakasema ni one. Tumeingia Mloto wakasema ni one. Tumeingia Longisa wanasema ni one. Kuingia Bomet kwenyewe ndio one term wenyewe. Bomet wametuambia walikuwa wameahidiwa mambo mengi na Bwana Ruto. Walikuwa wamesema wametengewa pesa ya kuunda maji ya Bosto Dam, walitengewa pesa ya kuunda barabara ya Kapkwen Sing'oroi Road, walitengewa pesa ya Chebole Chebunyo Road. Hadi sasa miaka 4 ile pesa walitengewa hawajaona na maendeleo hawajaona. Nauliza watu wa Chepilat, ile mlitengewa hapo mmepata? Alisema bottom up, pesa mfukoni, hakusema ni mfuko wa nani. Hapa Chepilat, vijana wa Chepilat, Ruto ameweka pesa mifukoni mwenu? Si pesa iko kwa mfuko yake yeye mwenyewe na ya FAROUK na ya Oscar Sudi na Murkomen. Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Tumekubaliana. Naambiwa pia Wakisii wako hapa. Hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin. Sisi naenda kuongea na Wakisii. Tutawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. Maneno ya one term tuko huko na Matiang'i, si ndio? Sasa tumechelewa, tutapanga mkutano ingine, tutakuja hapa tuzungumze na nyinyi. Asanteni sana.